Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wa Simba Sport Club Mzee Kaburu, ambapo leo mwanachama wa Simba Sport Club Mzee Kaburu ambaye nakuja kuzungumza nao mambo mbalimbali kuelekea mchezo wao dhidi ya Stellenbosch, mchezo ambao unaenda kupigwa kule visiwani Zanzibar, New Amaan.
Mimi sio shabiki, mwanachama.
Heshima yako Mzee Kaburu.
Hapa heshima nakubali. Niko sawa. Na wewe vipi, salama?
Mimi niko salama, sio?
Mimi niko fresh tu.
Tuanzie hapa. Kuna baadhi ya watu wengi sana mara baada ya mchezo kupelekwa Zanzibar wakawa wanasema wale wazee hawawezi kupanda boti, wana wasiwasi na mchezo dhidi ya Stellenbosch.
Labda hao ni wageni na Simba na ni wageni na Zanzibar. Lakini Simba ina uzoefu wa kucheza Zanzibar. Tumeshacheza mechi Zanzibar nyingi ngumu na tukafaulu na tukachukua na ubingwa. Kwa mfano Afrika Mashariki na Kati tumecheza pale tukachukua kikombe, tulicheza na mtani wetu Yanga tukachukua kikombe pale. Kwa hiyo mimi naamini Zanzibar wapo Simba wapo Simba, tunao tawi letu la Kikwajuni ambao mimi naamini watatupa sapoti kubwa. Licha ya Kikwajuni wako wanachama wengi wa Zanzibar ambao ni wana Simba kindakindaki. Basi kwa sababu safari yoyote haikosi mwenyeji, naamini tutafanya vizuri.
Ila kwa Simba na Zanzibar, kwa Simba Sport Club watu wanaamini Zanzibar asilimia kubwa ni upande wa pili, hawatotia mkono hii mechi goli.
Sasa kama wana uwezo wa kutia mkono, kwa nini wao hawakupambana wakafika mpaka sasa hivi walipo? Na kama wao walishindwa kupambana wenyewe, wataweza kutia mkono kwetu? Sawa, wanaweza kutia mkono, lakini mkono unaweza ukakatika huo.
Wakitia mkono
Mkono unaweza ukakatika huo. Hii ni Simba bwana. Na pale tulipofikia sisi tunataka kufanya kweli. Kwa hiyo atakayejipendekeza tunamkaribisha, lakini hii ni Simba.
watu wakawa na wasiwasi, wale wazee walioonekana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hawawezi kupanda boti.
Zile ilikuwa ni propaganda. Zile za kwamba Simba Yanga ile mechi imevunjika kwa sababu Simba alipeleka mbuzi na wazee sijui. Zile ni propaganda.
Hata mechi ya juzi tumeona wazee pia wameenda pale wakatikisa kidogo, wakatia mkwala kwa meneja uwanja.
Hizi ni propaganda tu. Mpira unachezwa zaidi kiwanjani. Mpira unachezwa zaidi, na kama ingekuwa mambo hayo ndio yanafanikisha ushindi, kulikuwa hakuna haja ya kugharamia wachezaji, kuwalipa mishahara mikubwa, kusajili wachezaji wa nje wa gharama kubwa, kulikuwa haina haja. Timu ni maandalizi. Unasajili timu nzuri, benchi zuri la ufundi. Hayo mambo kama hayapo ni kama kachumbari kwenye pilau tu.
Mambo kama yapo.
Ni kama kachumbari kwenye pilau, lakini kikubwa ni kuandaa timu.
Nusu finali kama muitaki hivi, maana yake robo finali ile tuliona Mwamposa alihusika. Ile hii nusu finali naona kimya kimya tu. Kama mmeridhika hivi Simba Sport Club
Unajua watu wanasema kimya kingi kina mshindo mkubwa. Na hata hii kuingia nusu wengi hawakutarajia. Walijua sisi ndio basi, lakini Simba kwa wale tunaoijua Simba wenyewe wenye Simba, Simba inapotaka jambo lake huwa haipigi kelele, inafanya vitendo. Kwa mimi naamini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao wanaomba na sisi tunaomba, lakini tunaamini Mungu atakuwa upande wetu. Tutaenda finali.
safari hii kwa Simba hii.
Tunaenda finali. Tunarudia tena yale ya Stella Abidjan, tunakwenda kucheza finali. Tunaenda kucheza finali.
Ila kwa kikosi cha Simba Sport Club kwa mtazamo wa haraka haraka watu wengi walikuwa wakitarajia kufanya haya, pengine kimewa surprise watu. Na wewe pia kimekusurprise kama kilivyo surprise watu wengine, au wewe uko unatarajia
Unajua watu waliosajili timu walipoint wachezaji, na Simba wakatembea na falsafa ya kusema kwamba tunajenga timu. Haya maneno tunajenga timu yakawa yamewapumbaza watu, lakini waliosajili timu walijua kitu gani wanafanya. Timu ile ni nzuri, isipokuwa ilikuwa ni umoja tu ulikuwa unahitajika katika uwanja, au combination wazungu wanasema, au sio? Lakini timu ile ni nzuri, imeenea sehemu zote. Mimi naamini timu hii mpaka ikifika mwakani tena ikijaziwa basi itatisha sana.
ikijaziwa baadhi ya watu sehemu?
Itatisha sana.
Kwa Simba Sport Club mnaenda kukutana na mpinzani mgumu ambaye haogopi, akiwa nyumbani kama nyumbani, ugenini kama nyumbani, nyumbani kama nyumbani. Hawa Stellenbosch wanaonekana kuwa bora sana na walimaliza nafasi ya tatu kwenye ligi ya EPL ya South Africa. Simba Sport Club mnaenda kukutana naye kwenye uwanja tofauti. Watu wakasema ile home advantage Simba kama hataipata hivi itakuwa 50-50 na Stellenbosch. Maana sisi tunaamini Simba Sport Club nje ya uwanja inamfanya Simba kufanya vizuri.
Mimi naamini kwanza South Africa kama nyumbani tu. Watanzania wapo wengi.
Tuna ndugu zetu wengi pale. Isitoshe mimi naamini mechi yetu ingekuwa ngumu sana tungecheza na Zamalek.
Ndio kwa ngumu.
Ni ingekuwa ngumu. Na kuna sababu za msingi. Zamalek mechi yetu ingekuwa ngumu kwa sababu kwanza Zamalek tulishatoa wakiwa mabingwa watetezi. Na mwaka huu Zamalek walikuwa ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo wasingekubali, ingekuwa ni dabi sana. Lakini mimi naamini kwanza hawa ni wageni kwetu. Na sisi ni wageni na wao ni wageni. Lakini mimi naamini kabisa kwanza ni weusi wenzetu na wale wanaamini sana mpira. Ingawa mambo yao ya figisu yapo, lakini mimi naamini tutakutana zaidi kiwanjani.
Au waogopi hao ndio wamemtoa Zamalek bingwa mtetezi.
Simba inapocheza na timu kali ndio inapokuwa vizuri zaidi. Inapocheza na timu kali Simba ndio inakuwa vizuri zaidi kuliko ikicheza na timu ya kawaida. Mimi naamini kitakachofanyika hutaamini hata wewe mwandishi. Sisi wale sisi tunawatoa.
Mechi mnaimalizia New Amaan Zanzibar.
Inshallah Mungu akipenda tutaondoka na ushindi Zanzibar na tunaenda kumaliza bondeni kwa.
Na Simba Sport Club kama mnajiamini hivi.
Tunajiamini kwa sababu Simba ni wakubwa. Simba ni ule ukubwa tuliopewa wa linki ya Kafu sio kama tumepewa kwa upendeleo. Simba ni wakubwa. Mambo mengine tu yanafuata kiushabiki tu kuzodoana, lakini Simba ni wakubwa. Na ndio maana Kafu wametupandisha.
Watu wengi sana wanaanza kumtabia Fadlu Davids aongezewe mkataba, aongezewe ujira wake pale Simba Sport Club kwa hichi ambacho anachokifanya. Za ndani inasemekana Fadlu Davids alikuwa na ujira wake ulikuwa haulingani na hichi ambacho anachokifanya sasa hivi. Ni dhahiri shahiri viongozi wa Simba wanapaswa kumlinda sasa Fadlu Davids.
Mwalimu Fadlu tumpe hongera zake kwa sababu kwanza amewajenga wachezaji wote kuwa wanajiamini. Chukulia kuna wachezaji kama kina Duchu, kina nani wale, kuna wachezaji ambao hawachezi muda mrefu, lakini siku akipangwa anafanya vizuri. Kwa hiyo mwalimu huyu amewajenga wachezaji kisaikolojia kwamba wawe muda wote tayari kwa vita na wanajiamini. Mimi binafsi napenda falsafa zake.
Mwalimu Fadlu Davids.
Kwa sababu anaamini kila mchezaji. Anaamini, unaona rotation ambayo amefanya hata kwenye kombe la ndani la FA.
CRDB.
Amefanya na kila mchezaji amecheza vizuri tu. Mwangalie Budo Mutale sasa hivi amebadilika.
Amekuwa Messi watu wanasema.
Budo Mutale sasa hivi amerudi. Wakati watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba Mutale baada ya msimu huu pengine atolewe kwa mkopo au na wavunjiwe mkataba, lakini amerudi, amekuwa fresh, amekuwa vizuri sana kiasi kwamba watu wengi wanasema haina haja kumwacha tena Mutale. Kwa hiyo mwalimu huyu huaga anawajenga wachezaji vizuri. Kwa hiyo mimi na mimi mwenyewe naunga mkono kama ni mkataba ni mfupi aliopewa aongezee mkataba.
Tuangazie hapa kwa Simba Sport Club. Ukiangalia Simba kwa sasa hivi ni kama wana kiu na mataji yote ambayo waliokuwa nayo. Pengine uongozi umekaa imara kwa asilimia kubwa sana. We kama mwanachama wa Simba Sport Club, mkiwa vizuri kwenye uongozi mnaweza kufanya vizuri sana.
Chini ya kiongozi wangu Magori, akishirikiana na wenzake, mimi naamini tutafanya vizuri. Magori ni kwanza ana uzoefu, ana uongozi na vile vile ni Simba. Simba yeye mwenyewe Simba ikifungwa anaumia Magori.
Magori.
Kwa hiyo anapambana kwa nguvu zake zote akishirikiana na wenzake. Magori ashakuwa mpaka kiongozi wa TFF, anajua mambo yote ya mpira. Kwa kweli tunastahili kumlinda. Tunastahili kumlinda Magori kwa sababu ni hazina ya Simba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa chini ya uongozi wake pamoja na wenzake Simba itasogea hapa tulipo, tutakwenda sehemu nyingine.
Hatujasikia zile kelele zile za kama msimu uliotamatika 2023 2024. Wana Simba Sport Club walikuwa wanapiga kelele sana, uongozi sio, ila sasa hivi kimya.
Unajua uongozi ni ushirikiano, kushauriana. Na hakuna mtu ambaye amekaa moja kwa moja. Uongozi uliopita haukuwa mbaya, lakini labda ulikuwa umekosea sehemu ndogo tu, labda kutokushirikisha wenzao. Lakini mimi naamini hawa wanashirikisha wenzao na mambo kama unavyoona yanaenda vizuri.
Kwa mwalimu, baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Al Masry, nilimnukuu alisema anahitaji namba 10 mwingine. Jean Charles Ahoua kafeli mpaka sasa hivi Simba Sport Club.
Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, lakini hata mimi namuunga mkono mwalimu alete mwenzake ili aweze kumchallenge. Na wanaweza akacheza hata pamoja kwa sababu anaweza akamtumia hata sehemu ya pembeni nini. Sio mchezaji mbaya, hapaswi kuachwa.
Lakini kuna haja ya kupata namba 10.
Hatoshi.
Namba 10 mwenye uwezo mkubwa zaidi ya Ahoua, alafu tupate namba 9 zaidi ya Ateba.
Hao wawili hawatoshi hao.
Toshi. Lakini pia tunahitaji kupata center half. Huku nyuma huku libero. Tupate libero ambaye ataimarisha ukuta. Lakini ikiwezekana pia tupate namba 8 mwenye uwezo mkubwa. Hizo nafasi muhimu sana.
Waongeze Simba Sport Club. Kuna mchezaji anafanya mazoezi pale Morris na ni namba 10 na pia vile vile yule ambaye yuko alikacheza Zambia. Na za ndani zinasemekana Faisal Salum Feitoto mpaka sasa bado hajasaini mkataba na Azam FC. Wanamlilia saini. Young Africans wamempelekea ofa milioni 40 kwa mwezi na signing free milioni 750. Na Simba Sport Club jicho kama mnamwangalia hivi.
Hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu haliko kwenye uwezo wangu, lakini nitafurahi sana nikisikia Feitoto anakuja Simba, lakini kulizungumzia kwangu nitakuwa kama nadanganya kwa sababu sijui chochote. Wakubwa wenyewe viongozi akina Magoli ndo wanajua kwamba wanafanya nini. Ila ni mchezaji mzuri kwa Tanzania sasa hivi hatuna namba 10 mzuri kama Feitoto.
Unamtamani hata pia wewe.
Namtamani sana tena. Kwa Simba ya sasa akija Feitoto itaimarika zaidi. Kwa sababu ni zaidi ya pro Feitoto, pamoja kwa ni Mtanzania. Hao mapro wenyewe anawazidi. Ni mchezaji mzuri kwa kweli. Kama kuna wazo hilo mimi naunga mkono.
Juhudi za uongozi.
Naunga mkono, naunga mkono.
Mechi ya tumalize na hili mzee Kaburu. Mechi hii ya dhidi ya Stellenbosch, Simba Sport Club hamna kulaumiwa. Mlikofika hapa mmepata pongezi, naona mpaka usafiri pia umeongezwa.
Atakaye laumu labda atakuwa hayuko sawa, kwa sababu walichokifanya Simba mpaka sasa hivi ni kikubwa sana. Ukiangalia timu ni mpya, mwalimu mpya, 98% naweza nikasema wachezaji ni wapya. Kwa hiyo walichokifanya kwa kweli ni kikubwa sana mpaka sasa hivi. Kitu ambacho karibuni miaka 5 tunakisotea, lakini wao wamekuja wamevunja. Toka kwenye robo zile za karibuni miaka 5 tumeenda kwenye nusu finali. Kwa hiyo kuna haja ya kuwasupport badala ya kuja kuwalaumu kama tutashindwa hapa.
Kwa hichi ambacho alichokifanya ni bonus tu. Na nyinyi mmesharidhika msimu hata ukiishia hapa sawa.
Kwangu mimi sijui mawazo ya wenzangu, lakini kwangu mimi washafanya jambo kubwa sana. Ukiangalia kwamba timu hii ni mpya. Timu hii ni mpya na ndio mwaka wake wa kwanza kucheza mashindano ya kimataifa na inafanya jambo kama hili. Kwa kweli kuna haja ya kuwapa hongera pamoja na viongozi.
Okay, shukrani.
Haya, asante.
Jerry.